Naam, leo hii imeweza kuwa furaha kwa baadhi ya wafuasi wa Kenya Kwanza. Kulingana na ripoti ambazo zimeweza kutolewa na chanzo cha habari cha kuaminika katika taifa hili la Kenya, imebainika ya kwamba mahakama ya juu ya Mombasa imeweza kumruhusu mkurugenzi wa mashtaka aweze kuondoa kesi ya ufisadi ya shilingi milioni 19 dhidi ya Aisha Jumwa ambayo imeweza kuwa kwa muda mrefu kuanzia kipindi cha uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Naam, CS huyo wa zamani aliweza kujiunga na mrengo wa Kenya Kwanza unaoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Kwa kweli CS huyu ama CS Aisha Jumwa aliweza kuweka wazi ya kwamba katika mrengo wa Kenya Kwanza kuna matunda ambayo ataweza kujivunia hivi karibuni. Na leo hii kulingana na ripoti ambayo imeweza kuwekwa katika mitandao ya kijamii, ni wazi ya kwamba CS huyu Aisha Jumwa anafurahia uwepo wake katika serikali ya Kenya Kwanza. Naam, katika ripoti yake kwa vyombo vya habari ambayo imeweza kusambazwa na chanzo cha habari, imeweza kuaminika kwamba mwanasiasa huyo mashuhuri kwa kweli aliweza kutuhumiwa kwa kujihusisha na shughuli iliyosababisha hasara ya shilingi milioni 19. Kulingana na uchunguzi ambao uliweza kuchukua muda mrefu kwa kufuatilia kesi hiyo ili iweze kubainika kama kweli kuna ukweli katika kesi hiyo, imeweza kuomba mahakama ya Mombasa iweze kufutilia mbali kwa kuwa hakuna ukweli wowote ambao wameweza kupata kutokana na kesi hiyo ambayo aliweza kuhusishwa nayo hapo awali. Je, maoni yako ni yapi kuhusu kesi ya CS Aisha Jumwa kutupiliwa mbali na mahakama ya jijini Mombasa? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.